Min abidin muslimin, hakuwa mja yoyote ambaye ni Muislamu, yusalli lillahi, anayeswali kwa ajili ya Allah Taala mtukufu, fi kulli yaumin, kila siku, thnatai asharata rakaatan, rakaa 12, tatawuan, za sunna, ghaira alfaridha, zisizokuwa za fardhi, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi, au illa bunia lahu baitun fil janna, shaka rawi. Au Mtume alisema kwamba Mungu atamjengea nyumba. Rawahu Muslim. Kwa hiyo mama huyu Ummu Almu'minina, Ummu Habiba, yeye kapokea hadithi 65. Kapokea hadithi 65 kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni nyingi. Wake zetu ni sufuru ya daini, hamna chochote, hata kama ni mshekhe, hata kama ni maalim, ni wachache sana, na upewe bahati tukempata mke atakayekuwa anakuja kwako kusoma. Wapo, Mungu awakithirishe, hatusemi kabisa hakuna, wapo, lakini wengi hawana haja. Wa an Abi Huraira wa an Ibni Umara radhiyallahu anhuma qala, Ibni Umar, Mwenyezi Mungu amuwe radhi, amenena. Ibni Umar, yani Abdallah ibn Umar. Abdallah ibn Umar yeye kapokea hadithi 1630 au 2260. Anasema sallaitu maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, niliswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama rakaataini qabla dhuhuri, rakaa mbili kabla ya kuswali swala dhuhuri, wa rakaataini baadaha, na rakaa mbili baada ya kuswali sala ya dhuhuri, wa rakaataini baada aljumaa, na rakaa mbili baada ya kuswali salatu aljumaa, wa rakaataini baada almaghribi, na rakaa mbili baada ya swala ya almaghribi, wa rakaataini baada alisha, na rakaa mbili baada ya swala ya alisha. Muttafaqun alayhi.